Subukia na ukuje kwa wingi, tunakupenda na maendeleo ndio tunataka. Tunataka change one term.
United Green Movement Party.
Center ya town, muoneshe mzee center ya town, yani mahali kila mtu atakuwa akimuona.
Huyu ndiye mkombozi wa Kenya, Bwana David Maraga, ambaye atakayeboresha nchi hii yetu ya Kenya. Asante sana Gen Z, na kuona pale uko kadi na natumai uko kadi na Bwana David Maraga.
Tumetembea Kenya, tumeenda 43 counties. Kitu nimeambiwa Wakenya wanajua shida yao.
Tuko jobless manze.
Sisi tunakaa kwa vibanda.
Hapa ni town, hata hatuna stima.
Hatuna haki kwanza.
Tuangalie mbele.
Mafuta ndio hii imepanda. Sisi tunataka kukomboa nchi.
30% which recognize people living with disability is not being followed. We are like a beggar in this one, but we are requesting you, through our leadership, through our request, please, dear sir, remember us. And remember people driving motorcycle. Please, our men are suffering here. Traveling like people like me is very difficult because they have to use the fuel. Fuel is very high. Fuel of 100 nowadays cannot take somebody who cannot make even 153 by this time. And they are paying their houses, they are doing everything.
Sisi kama watu wa bodaboda tunaumia juu ya mafuta. Watu wote Kenya nzima tunalia mafuta.
Kwenda mahali unaenda ni shida. Pesa, hatuna pesa.
Unakuta kama sisi wana wafanyi biashara, watu wanakosa pesa.
Hii Kenya ni corruption inakula. Hata Kasongo sio kitu ingine anafanya, ni corruption tu.
Kasongo alikuja pale akatueleza sisi watu wa bodaboda, mama mboga au watu wote wa chini watakaa vizuri. Chief Justice, pikipiki yangu ukiangalia hata haina mguu. Haina mguu, tunataka justice. Kasongo alitudanganya kabisa. Kwanza hata mimi sina kazi. Mimi hivyo ndo nasema tu. Harambee!
Tunahangaishwa, tunavunjiwa vibanda, tunashindwa tuende wapi?
Hapa Muno tuko na shida ya barabara.
Yes.
Kwanza ukiingia hapa vijijini, hakuna kupita.
Yes.
Ni hapa lami ndivyo mnaona lami, lakini huko ndani ndani hakuna kwenda hata na punda.
Yes.
Tumefika mahali tunasema lazima tupiganie hii nchi yetu. Sisi tunakaa kama tumekuja kutoka nchi nyingine, sio Kenya.
Kama kitambo biashara yangu iko pale, nilikuwa nafungua maisa moja, nilikuwa kazi. Sasa hii nimefanya kazi zangu ndio nikuje kutoa hapo. Sasa mheshimiwa, ukienda mind about business people. Tumefinywa sana.
Ujali maslahi yetu bodaboda, ujali tena wamama wafanye biashara ili tupate uhaki na ukweli.
Kenya yetu tuko na uwezo ya kujizalishia chakula ya kutosha. Kenya yetu tuko na uwezo ya kujizalishia pesa ya kutosha kwa kila mtu mfukoni. Lakini pesa yetu sasa hii imefichwa, tunahangaika. Mheshimiwa, tunataka mkishikana tuweze kuwezesha vijana, ndio vijana ndio wako na nguvu. Tupewe kazi ili Kenya isonge mbele kila mtu. Sasa hii hatuna kazi, tunahangaika hapa mbele, na ndio maana pesa imefichwa, tunahangaishwa ili pesa irudishwe wakati wa kampeni. Hatutaki hiyo. Tunataka kila mtu awe na pesa yake ili tuzidishe Kenya mbele sisi pamoja.
Siku hizi mzee anashikanga mrama, unashika 1,000, but 1,000 ukienda kejani utoanishe mtoto nini, unakuta hakuna kenye unaweza save. Na sasa kama nafanya save for the future ya mtoto wangu, nitasave aje kama uchumi unanifinya?
Na unisaidie nisome.
Unajua kuna mambo zenye zimepitwa na wakati hii Kenya. Watoto kukosa kusoma, hiyo mambo imepitwa na wakati. Na saa hii tunazunguka huku kwa hizi street zetu, tunaona watoto hawaendi shule. Kama kuna kitu inaniuma ni hiyo. Mimi naumia sana kwa madugu zangu wenye wananipatia simu zao niwasevie manamba. Sasa Kenya ya kesho hatuhitaji watu wenye hawasomi, watoto wenye hawasomi, tunahitaji watoto wenye wamesoma kwa hii Kenya.
Sisi vijana tunateseka sana tukiona serikali inaishi kulaunch vitu na hizi vitu hazifanyiwi umalizisho kamili.
Tumehangaika sana hii mtaa. Tunaamkanga asubuhi kama tumekaa tu tumelala maloloi.
Vijana wamemaliza shule na wako na vyeti hapa na hawaiko kazi. Utuone nyota yetu ya kesho.
Tunajaribu kusaidia wazazi wetu nyumbani, upate hata tunabakisha kitu, opportunities zikam. Tumesoma, certificates ziko kwa nyumba, hatuna kitu tunafanya. Unaget?
Watoto wetu wanahangaika kwa barabara sababu mtoto anataka mama yake akule na hakuna kitu chenye mtoto anaweza kupatia mama yake. Uangalie wasiere, uangalie Gen Z vizuri, watoto wamesoma humu, wako na mabarua, na ataenda nayo wapi? Aende nayo kwa choo, eh? Ikuwe tishu ya kujipanguzia. Wengine wameweka tu kwa mattress wanalalia, hakuna mahali pa kuingia.
The rate of unemployment is very high. As I'm talking, I'm a teacher by profession, but I've not been employed because of unemployment. And now I'm riding a boda boda here, and I'm just alone. I'm a total orphan.
Lakini ukiangazia education tutakushukuru.
Leo Bondo tumekufikia.
Ukiwa hapa Chesamisi, jisikie uko nyumbani.
Watu wa Bukura oye!
Maraga, tumekukaribisha Bondo.
Na wananchi wa Mlolongo mpo? Asanteni sana. Mko tayari? Mko tayari kuzungumza na rais?
Nitaongea Kiingereza sasa. Our former CJ, you are very highly welcomed in Elgeyo Marakwet County. Asante, asante kwa kuonyesha uzalendo na uongozi bora inawezekana.
Tunataka ya Maraga, tunataka ya Mheshimiwa Maraga.
Bwana David Maraga, huwa nakusikia tu kwa TV, leo nimekuona kwa macho kwa macho.
Tunataka uongozi ulio bora.
Welcome sana Kianjokoma, tunashukuru, tunasema ni asante kwa kukuja huku. Sisi kama Gen Z kwa ground tunaumia, ni ukweli tunaumia. Sasa Maraga, sisi ukikuja huku tumalizie tu corruption. Ukitumalizia corruption hapa tunasonga.
Saa haifanyi kazi kule juu, education haifanyi kazi, kila kitu. Saa hii tunauza asset zetu zenye Kenyatta aliacha, Kibaki aliacha, Uhuru aliacha. Sasa huyu hataki kuachia hata watoto.
Hata mtoto akigonjeka shule, unapigiwa simu kutoka Mombasa, unaenda unachukua mtoto Makueni Boys. Hata insurance ilitolewa, unatumia pia, unaambia peleka mtoto Kenyatta, na wewe mwenyewe uko na serikali, unaambiwa ingie katika SHA. Ukienda pale unaambiwa kama utasaidiwa, enda to the nearest police station, report pale.
Pharmaceutical industries hapa Kenya hakuna. Na we, after Kenya Medical Research Institute ikifanya research ya hiyo mimea ya dawa, inatumwa ng'ambo, inatengeneza dawa, alafu tunaleta hapa.
Hao matajiri wanatunyanyasa kutumia pesa zao. Nimefanya makosa, sina pesa. Sasa pesa ya yule tajiri inaninyanyasa mpaka mahali pale.
Kama kuna kitu inamaliza hii nchi yetu ni corruption. Mtu anashikwa juu ya corruption, ameiba milioni 500, anaenda anapigwa faini ya milioni 100.
Unaona anabaki na 400.
Wengine wakismile jo, wengine wana cry. Art iko broke but you say we are fine. Life is a file, I don't know if it's a lie. Wengine wako grounded, wengine wana fly. Connection ni muhimu pia ujanja una apply. Sometimes niko low jo, sometimes
Baringo kuna maskini mingi. Maraga kuja utuokoe tukiwa wakati wa Baringo. Tunalia tukiwa wamama wa soko.
The issue of bursary, it is just corruption has been seen here in Migori County, where our youth cannot go to school due to corruption. They cannot get the bursary.
Vijana wanahangaika, vijana wengi hapa nje mpaka kichwa imeharibika, wanasema rada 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 hapa.
Nina uchungu kwa sababu ile kampuni ya Samburu David, vijana wengi hawana kazi hapa. Hakuna mkubwa yeyote achukue vijana kama 10 wapeleka Samburu. SGR ilifunguliwa kule, hakuna kijana wa Kinango hata mmoja. Watu wanatoka bara kutoka bara. Hata mimi ni dereva wa Moshi, mbona mimi sikuajiriwa na niko pale pale Samburu? Nina uchungu tena sana.
Unemployment is the reason as to why vijana wengi wanajihusisha na vitendo ambavyo si halali.
Tumaliziwe pombe hapa, watoto wetu wameisha. Tumaliziwe bangi hapa, watoto wetu wameisha. Tumaliziwe kuberu, kila aina ya takataka hiyo tumaliziwe. Inauzangwa hata kwa nyumba. Hata niko na mtoto wangu saa hii ni mwendo wazimu, anakunywaga bangi, anakunywaga kila kitu.
Huyo mtu angekuwa kwa kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, angekuwa na nafasi ya kukaa idle kuchonga mogoka. Lakini saa hii hawana pesa, hawana kazi, waende wapi? Ndio unaona mnalalamika. Serikali iko na uongozi mbaya, serikali iko na, yani vijana wetu wamekuwa wabaya, uongozi ndio mbaya.
Tunahangaika ili kupata kitu ya kukula jioni ama familia zetu wafaidike. Lakini kitu chungu zaidi ni kwamba wakati hiyo yetu kidogo tunayotoa kwa jasho inafika mahali fulani, lakini hairudi kutufanyia kazi.
Ushuru umekuwa juu sana.
Sasa hizi vitu zimeongezwa, tuko vibaya kabisa. Wanajeshi.
Hii Kenya, ile kitu ambaye tunataka ni wale watu ambaye wanatuchungia zile kodi zetu ambaye tunazicollect.
Tafadhali, maneno ya cartels katika judiciary usipige kabisa kalamu, asionekane katika sekta hii. Hapo ndio tutaona prosperity katika Jamhuri ya Kenya.
Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano. Comrades power! Power! Comrades Ria! Comrades Zigizaga! Zigizaga! We are coming up with a revolution to fix the nation of Kenya, and we want to allow a revolution in this country. Comrades power! Power!
I have come to the political scene because we want to get our country back on course. Kenyans, we are very hardworking people. We are very industrious people. We are peaceful people. We don't need handouts. Siaya people, do you need handouts? No. You need an opportunity. You need facilitation so that you can work.
Oh yes. Wana Kenya, Kanani ni lazima. Tulifika Jericho, lakini lazima Kanani.
Jamani, United Green Movement Party UGM ni Maraga.